Mwaka mpya umeanza, maisha yanaendelea sambamba kabisa na pilika pilika za kila siku za kujitafutia kipato. Moja kati ya vitu unavyopaswa kufanya mwaka huu ni kujitengenezea mazingira mazuri ya kuongeza kipato chako ili uweze kutatua changamoto nyingine za kimaisha zinazokukabili. Na kwa wale walio katika michakato ya kutafuta mahali pa kujipatia riziki, yani kazi au kuhamia ofisi nyingine, kati ya mambo hautakiwi kuyapuuza mwaka huu 2020 ni kuandaa CV yako. Kumbuka kwamba CV au maelezo binafsi ni silaha ya kwanza na ya muhimu sana, kwani kazi yake kuu ni kukutambulisha kwanza kwa mwajiri mtarajiwa kabla hata haujatokea mbele ya wanajopo katika usahili. Hata hivyo, inaelezwa kuwa watu wengi hufanya makosa kwenye kuandika CV zao, jambo ambalo huwakosesha fursa nyingi za ajira na nyinginezo, hata kama wana ujuzi na uzoefu wa kutosha. Watu takriban 1,000 nchini Uingereza ambao wana jukumu la kushughulikia mchakato wa kuajiri watu kwenye kampuni zao walieleza kuwa mara nyingi huwachukua hadi sekunde 34 kuamua kuwa mtu mwenye CV husika anastahili kuitwa hata kwenye usahili au la, achilia mbali kupewa ajira. Mkuu wa kampuni ya Adecco Retail, Shelley Preston, ameeleza kuwa CV yako ni ufunguo wako, ni lazima iwe sahihi. Hii ni kwa sababu unapoomba ajira haupo peke yako. Ni mamia ya watu wenye sifa na uzoefu tofauti huomba pia kazi hiyo hiyo. Hivyo maandalizi ya CV ni muhimu ili kuweza kukabiliana na ushindani huo. Yafuatayo ni makosa ambayo unatakiwa kuyaepuka pindi unapoandaa CV yako ili ujiweke kwenye sehemu nzuri. Hii ni kwa mujibu wa tovuti ya standardmedia.co.ke. Kuweka taarifa za uongo kwenye CV yako ni kosa kubwa. Weka taarifa sahihi, usidanganye kuhusu shule ulizosoma, mwaka wa kuzaliwa, miaka ya kumaliza shule na kadhalika. Hakikisha taarifa zote unazoziandika ni sahihi ili ujiweke sehemu salama. Hakikisha unaepuka makosa ya kiherufi au hata kimaana. Kumbuka kwamba CV huwa ni nyingi, hivyo wanaozipitia hawatakuwa na muda wa kujaribu kuelewa ulitaka kumaanisha nini kwenye sehemu uliyokosea. Usitumie picha ya selfie kwenye CV yako. Ni lazima kuelewa kuwa huu ni waraka wa kiofisi. Hivyo picha yoyote utakayoiweka hakikisha umeiweka kwa mahadhi ya kiofisi na sio ambayo ulipiga ukiwa beach, matembezini au club. Kukosea jina la kampuni ni kosa kubwa na ni muhimu sana kuliepuka. Hakikisha unaandika jina au majina sahihi ya kampuni ulizowahi kufanya kazi au taasisi ulizowahi kupita au hata hiyo unayoomba nafasi ya kazi. Kuandika kwa usahihi jina la kampuni ni suala kubwa na la msingi ambalo ni lazima kulitilia maanani. Acha kabisa kutengeneza CV ndefu unapoomba ajira. Jitahidi uwezavyo CV yako iwe fupi, angalau kurasa 2 tu, huku ikiwa na taarifa zote za muhimu zitakazokutambulisha vyema. Acha kabisa kutengeneza CV ndefu unapoomba ajira. Jitahidi uwezavyo CV yako iwe fupi, angalau kurasa 2 tu, huku ikiwa na taarifa zote za muhimu zitakazokutambulisha vyema. Kutumia mpangilio ambao ni mgumu kusomeka au kueleweka ni jambo la hatari pia. Hii inakwenda sambamba na kutumia font kubwa ili CV yako ionekane ni kubwa, kwani kwa kufanya hivyo ni kujipalia makaa ya moto. Tumia layout inayoeleweka, font ya kawaida inayohitajika kiofisi. Usiweke hobbies za uongo au ambazo haziendani na asili ya kazi husika. Usiandike unapendelea kutoka mara kwa mara na rafiki zako au kula bata mahali fulani. Pengine ni kweli, lakini haina umuhimu kwenye kazi hiyo unayoiomba. Andika hobi kama kupendelea michezo na kadhalika. Kati ya vitu vya msingi kwenye CV ni kuweka marefarii. Hawa ndio watu wanaoweza kukusaidia kupata ajira endapo watakuzungumzia vizuri. Kutoandika marefarii kwenye CV yako ni suala baya, kwani waajiri wanaweza kuhisi pengine una matatizo kwenye tabia au utendaji wako ambayo watu wanaweza kuyaweka wazi. Hii inakwenda sambamba na kutoweka mawasiliano yako kwenye CV husika. Hili ni kosa. Kuna uwezekano wa waajiri kupenda CV yako lakini wakashindwa kuwasiliana na wewe kwani hujaweka namba ya simu wala email address yako. Kwenye hili pia epuka kuweka account zako za mitandao ya kijamii kwenye CV yako, labda kama ofisi husika imeelekeza ufanye hivyo. Sio za muhimu, hivyo achana nazo. Kama nilivyosema awali, weka taarifa za muhimu tu. Haya ni makosa ya kuyaepuka kabisa unapoandaa CV yako.
Hii itakuweka kwenye sehemu nzuri ya kukubalika kwenda hatua nyingine ya kujipatia fursa, iwe ajira au jambo lingine la maslahi. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia tovuti zetu za Habari Leo, Daily News na Sport Leo, pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Masomapya.